Crazy Rocket now available on PMBet.
Asante sana. Habari za mchana. Maandalizi yameenda vizuri na tumeingia leo Manyara kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo niseme tu kama wachezaji tumepokea yale walimu wetu ambao wametueleza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa mara ya kwanza nafikiri, sijajua huko nyuma, lakini nafikiri ni kwa hizi siku za karibuni, nafikiri ni mchezo wa kwanza Simba tupo hapa. Kwa hiyo naamini utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu. Tunatambua Fountain Gate wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri kiukweli. Kwa hiyo ni aina ya mchezo ambao tunaenda kucheza, tunaenda kwa uangalizi mkubwa kwa sababu tunatambua kwamba wana timu nzuri. Lakini pili, ni fursa kwa mashabiki wa Simba ambao wanaishi hapa Manyara kuweza kuiona timu yao. Kwa hiyo naamini kwa kuja sisi hapa mchezo utakuwa ni mgumu, lakini pia utakuwa na urahisi kwa sababu utakuwa na mashabiki wetu nyuma yetu ambao watakuja kutusupport. Tushacheza kwenye viwanja vingi na aina tofauti tofauti, lakini kwa mara ya kwanza tunaenda kucheza katika uwanja wa Fountain Gate. Lakini ukiangalia katika mechi ambazo Fountain Gate wanacheza, pitch ni nzuri sana, yani na hali nzuri. Kwa hiyo naamini katika falsafa yetu tutaenda kucheza mpira mzuri, na kwenye hilo niseme tu kwamba hatuna wasiwasi ya uwanja kwamba labda kwa sababu ni mara ya kwanza tunaenda kucheza utakuwa na wasiwasi wote, hapana. Kwa hiyo tutakuwa tuna mchezo mzuri ambao tutahakikisha kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tupo away, lakini nimetoka kusema Fountain Gate wana timu nzuri. Wana timu nzuri kwa maana kwamba ukiangalia hata aina ya matokeo yao ambao wanapata hasa wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sio timu ambayo unaweza ukaidharau au ukaendea vile ambavyo labda wewe unahisi itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tunawaheshimu, na kikubwa sisi kama wachezaji tutaingia katika mchezo huo kisha kwamba tunafanya vizuri kwa kufuata maelekezo ya walimu wetu na kwa kile ambacho watu watakachotuambia. Siku zote mara nyingi sana timu zingine zinapoenda kucheza labda na timu labda kwa timu ambazo zipo katika nafasi za juu kama mchezaji, sababu hata mimi pia nimecheza katika hizo timu ndogo. Ni siku zote maandalizi yake yanakuwa ni makubwa kuhakikisha kwamba pia katika ule mchezo husika uweze kupambana, uweze kuonesha kile ambacho ulichokuwa nacho ili uweze kuonekana. Kwa hiyo tusijaji sana nini ambacho kinakuwa kinatokea dhidi ya hizi timu kubwa, hizi timu za ya kati labda zinapokuwa zinacheza nazo. Kwa hiyo ni aina tu ya maandalizi na kutoka kwa timu husika na wachezaji jinsi ambavyo wanajiandaa na huo mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti ya siku hiyo ambapo anacheza tofauti labda na mechi zingine, lakini kutokana na ukubwa wenyewe wa mechi. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda tu kupambana, na kama nilivyosema awali kwamba tunaheshimu Fountain Gate, wamekuwa na matokeo mazuri katika uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mchezo mzuri na kwa ujumla utakuwa ni mchezo mzuri. Naamini wana Manyara wataenjoy sana.